Taarifa kwamba mtoto huyu atakayezaliwa sio mtoto wa kawaida, na Farao alikuwa ametangaza kwamba akizaliwa mtoto yeyote wa kiume wa Kiyahudi lazima auawe. Kama mistari inavyoeleza ya Kutoka sura ya 2 alivyosoma mtumishi wa Bwana Shemasi kwamba wakamficha mtoto muda wa miezi mitatu. Yaani miezi mitatu wanahangaika kumficha ficha, kumzuia zuia. Mama hatakiwi kuonekana, maana atahojiwa, mbona ulikuwa na mimba na sasa tumbo limekubwa, mtoto yuko wapi? Wakafanya hivyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wakaona wamechoka. Maana yake kimekuwa kibarua kigumu. Mama huyu na familia ama na baba huyu hawataweza kuendelea kumficha mtoto. Tutafanyaje? Neno la Bwana lililowajia, ambapo ndo pana msingi wa somo langu leo. Mungu akawaambia, tengenezeni kisafina cha manyasi, mkakitie lami, mtandike vizuri pale ndani, mumweke mtoto, mumpeleke mtoni, mkakiweke kwenye mto, manake kianze kubebwa, kinatembea, mtoto anaenda. Sasa hapa ndipo nilipopata ufunuo wa kutafakari mambo machache yanayohusu utumishi wetu. Tendo lile nikaliona kwa mama kwa hali ya kawaida halikuwa jepesi. Kwa mama mlio na watoto wachanga, naomba mnyoshe mkono juu. Mama yetu aliye na mtoto mchanga, nyosha mkono kutoka juu. Asante wawili. Sasa nawauliza swali, ni ngumu kiasi gani wewe kumweka mtoto kwenye kichombo? Hapa wanasema kisafina, lakini leo tuwekee mfano labda kibeseni kinachoweza kuelea. Umweke mtoto kwenye kibeseni. Hapa Dar es Salaam hatuna mito, ukaweke baharini, alafu kianze kwenda. Ndivyo Mungu alivyokuambia. Hii hali ni ngumu kiasi gani? Rebeka, yaani mtoto anaenda, Mungu ndivyo alivyosema, alafu hajakwambia kuna mtu atakuja mchukue, sijui itakuwaje. Amesema tu tengeneza kisafina, mweke mtoto, nenda kakiweke mtoni, alafu uondoke. Yule mama ametengeneza kisafina. Swali au jibu lake ni kwamba ni ngumu sana, yaani kwamba uweke mtoto, maji yanaua. Unaweza ukawaza samaki anaweza kakipiga kikapinduka, mtoto akanywa maji. Hivi inakuwa. Nataka usione riski ambazo huyu mama yake Musa aliziriski kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Biblia inasema akaenda akakitengeneza, akamweka mtoto. Baada ya kumweka mtoto akakaa nje, akajificha, akawa anachungulia ni nani atakaye mchukua mtoto wako, ni nani atakaye muona mtoto wako, na baada ya kumwona atauliwa au ataachwa hai. Zote zilikuwa ni riski. Mama akakubali. Sasa hapa pananiambia namna ilivyo vigumu kutekeleza neno la Mungu. Mara zote kama uliwahi kupata neno la Mungu ama ujumbe wa maelekezo kutoka kwa Mungu, haviwagi rahisi, ni vigumu mno. Mtaalamu mmoja aliniambia, Mungu huwa hakuambii utakavyopita, Mungu anakuambia utakavyokuwa, lakini utapita wapi hakwambii. Mungu akikwambia utatakiwa uende Dubai wiki ijayo, hakwambii nao unapata wapi, utafikia kwa nani, nani atakuwa mwenyeji wako. Hii imewachanganya watu wengi wanapoitwa na Mungu. Ndio maana katika maisha ya kawaida tunahitaji kuwa na baba wa kiroho ambao kutokana na experience, uzoefu na namna ambavyo wamekaa katika utumishi kwa muda mrefu, akusaidie, kwa sababu mambo haya yanapokuja hayaji yakiwa na mchanganuo, yanakuja yakiwa na fumbo. Yaani tu kwamba utakuja kuwa mchungaji, Vipi? Haikwambii. Ndio maana kuna migongano mingi kwa sababu ya kutokufuata na kusikia maelekezo. Biblia inasema akaambiwa umtengenezee kisafina ukamweke. Mama kakaa nje, hajui atakayemuokota ni nani. Cha ajabu, binti wa Farao, yaani mtoto wa Farao, akashangaa muda ule ule anashuka mtoni. Walipokiona wakakikimbilia, wakakiokota. Kwa hali ya kawaida, aliyetangaza kuua watoto wa Wayahudi ni baba yake huyo binti. Mama alikuwa na presha kiasi gani baada ya kumuona mtoto wa adui yake ndiye anaenda kuokota kitoto kichanga? Alipokiokota akakichukua, akaona na kifurahia, anaonyesha mfano wa kukinyonyesha. Yule mama akasema huu ni muujiza. Akakimbia akakutana naye, akasema naomba ungeomba kama ingekupendeza huyu mtoto nikulelee. Bwana usaidie sana. Yaani kama ingekupendeza naomba huyo mtoto nikulelee mimi naweza kumlea. Itakuwaje? Hapana, lazima nikamwambie baba. Akarudi akamwambia baba yake, nimeokota. Yamkini mtoto huyu ni mtoto wa Waebrania ambao tunaua vichanga vyao. Baba akasema kama umempenda na wewe ni princess, mimi nakuruhusu kama utampata mtu ambaye ni mwaminifu atamtunza mtoto na kila kitu kitakuwa sawa. Nataka kushangaa kitu kwamba ilikuwaje kirahisi namna hii? Ni Mungu alikuwa ametangulia. Yaani maadui zako Mungu sio maadui zako. Unisikilize vizuri. Maadui zako sio maadui wa Mungu. Watu ambao huwasalimii sio kwamba Mungu hawasalimii. Mungu anakaa nao, anawaelekeza. Mungu anaweza akakutana na mtu yeyote, au ameokoka au hajaokoka. Mungu akitaka kufanya jambo alilolikusudia, anaweza kumtumia mtu yeyote. Hata gogo litasema, hata punda wataongea. Mungu akipanga jambo lifanyike, hakuna anayeweza kuzuia. Linanipa kujua mambo mengi pale kwamba baada ya yule mtoto kuokotwa, Mungu wa ajabu, Farao alipomwona yeye mwenyewe alimpenda. Biblia inasema kalikuwa katoto kazuri, yaani kahensa, kana rangi nzuri, alafu kakamwangalia mfalme kwa tabasamu, mfalme akakapenda, akakubali wazo la vitu vyote vilivyowekwa, yale mafuta yamewekwa na Mungu. Mungu ana jambo. Sema Mungu ana jambo. Sio kwa sauti hizo, sema Mungu ana jambo. Mungu ana ajenda. Ajenda ya Mungu huwezi ukaipima katika hali ya kibinadamu, kwa sababu haiji katika ufunuo wa kibinadamu. Mungu ametengeneza kila kitu kama draft, amepanga hapa itatokea, itaenda kutokea pale, akakubaliwa aende. Sasa hapa nikapata pointi nyingine kwamba kuna faida kubwa kusikiliza na kutii sauti inayotoka kwa Mungu. Mambo mengi yanayotusumbua mara nyingi imetokana na kutokutii na kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu inapokuja inakuja na ugumu, inakuja na changamoto. Yaani akili zetu kukubali kile ambacho Mungu anasema huwa zinashindwa kukubaliana, yaani zinaona haiwezekani. Hii ni hatari. Nawezaje kumweka mtoto wangu? Nawezaje kumweka kwenye maji alafu nitoke? Mto kuna muda fulani kuna mawimbi, upepo unaweza ukaja ukaenda kasi, vyote hivi shaka. Biblia inasema ilienda ikakamata kwenye vichaka, ikakaa pale ile kile kisafiri. Alafu mama yuko ng'ambo anaangalia kitakachotokea. Hizi zote riski zinanipa kwamba si mara zote Mungu anapotaka kufanya jambo atakupa na mchanganuo namna itakavyokuwa. Anakupa tu kipande, alafu ukitii, kule kutii kunafungua neema ya Mungu kuanza kufunulia na kutazamisha vile atakavyofanya. Mama alipotii, Mungu akamfungulia milango ya kuona vile ambavyo mtoto ataachwa salama. Akashangaa na okotwa, hapo mimi nasema nimekapenda kaje kawe katoto kangu. Maana yake Musa anapita kwenye ile mazingira, Mungu anamwandaa kuja kuwa mtu mkuu, anampeleka akalelewe na wakuu. Haleluya! Kuna mazingira mengine unaweza ukapelekwa ukafikiri Mungu ameenda Kumaliza. Hapana, kumbe Mungu anaenda kufanya jambo la ajabu sana. Kwa amekupeleka uende ukae na watu wale wale ufanane nao, alafu atimize kusudi ambalo amelikusudia. Na hata hapo ulipo pengine sio wewe uliyepanga. Muda fulani Mungu anaweza kuwa na kusudi fulani akakupeleka ufanye kazi kwa mtu mmoja mkubwa. Unapofanya kazi, kumbe hajakupeleka pale kwa ajili ya kazi, amekupeleka pale ili uwe familia ya watu. Unasema mtoto wa bosi wao mkataze, anakutaka kuoa wewe. Wewe huwezi kumuoa huyo, kwao maskini hawana chochote, anazaa mimi bila huyo, haiwezekani. Mungu anaanza kufanikisha jambo katika hali ambayo haihusianishi akili na mtazamo wa kibinadamu. Mwisho wa siku wewe ndio bosi. Ndio maana katika maisha usiwe unawadharau watu kwa sababu ya walivyo katika muonekano wa mwili, kwa sababu kila mtu unayemuona hujui kesho Mungu anakusudi gani. Wewe unayemuona Mungu hana mpango naye, Mungu hana kusudi naye, Mungu ana jambo naye. Ila kwa majira haya, kwa kuwa bado haijafunuliwa, unamuona ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa hivyo hivyo. Hapana, jenga heshima ya kuwaheshimu watu wa aina zote bila kujali muonekano wao wa nje, kuvaa kwao, nyumba wanazokaa, magari wanayoendesha, achana nayo. Mungu ana mpango na Musa katika jina la Yesu. Unaweza ukawa Musa wetu katika 2024, hakuna anayejua, lakini Mungu anajua. Mwenye imani aseme amen. Na niliwahi waambia mara kadhaa kwamba Mungu huwa na shida mwishoni. Mungu hana shida na mwanzo. Matusi ya kwanza yasikuchanganye, dharau za kwanza zisikuchanganye, masimango ya awali yasikuchanganye. Muombe Mungu ukamalize vema, kwa sababu Mungu huwa na shida mwishoni. Mimi nawaambia mara nyingi, Musa alipoonekana kwa Farao, Farao naye akampenda, hata akapewa yule mama mlee, wakakubaliana, wakaandikishana, huyu mtoto ni mali yangu, nimemuokota. Na kabinti kaka aliwacha kunyonya akampeleka. Hata mimi ningempeleka haraka haraka Ikulu kwa Farao, haraka, nenda nenda, tutakuja kujua baadaye. Kakala kifalme, kakalala kifalme, kakalelewa kifalme, kakasomeshwa kifalme, kila kitu kifalme, kakapelekwa shuleni na mabodyguard, kakamaliza. Lakini iko zamu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Musa alipata wakati mgumu sana, wakati zamu ya Mungu imefika. Yaani anaanza kuambiwa sasa asibweteke kukaa katika hali aliyoizoea, kwa sababu alipelekwa pale ana ajenda yake asili. Mungu anamwambia sasa, ajenda yangu imefika, nataka uanze kutimiza vile ambavyo nilikuletea Ikulu. Nataka uharibu kabisa huu ufalme na nijulikane kwamba mimi ni Mungu. Inawezekanaje? Musa sasa halali kuna anatreniwa awe komando, anafundishwa namna ya kupigana. Mfalme alikuwa hawi na vijana legelege, mfalme alikuwa hawi na vijana wazembe wazembe. Wote waliokuwepo pale walikuwa wanakula tizi na kutosha, misuli imejaa, kufika pale jaa, yaani wote kama mabodyguard. Mtamusa nikitoka utanyama tu zimejaza, inatokea kifua kiko juu. Vipi? Yesu ishi milele mfalme. Ya. Naona mnaendelea vizuri. Mwalimu yule anawafundisha vizuri. Ya. Tumeishi. Maana kila kitu kipo pale ndani, ni mazoezi, kunyanyua vitu vizito, ni nini? Kurusha, kukimbia, unarudi. Sababu unatakiwa Ikulu watu wanaokaa pale wanaume wawe na uwezo. Sasa badilisha haya uyalete kiroho. Misuli yetu ni maombi. Maanake watu ambao wanatakiwa nikae nao wanatakiwa wawe wana maombi, wanaopiga saa 8 wanapiga tizi kwa jina la Baba. Bwana, tazama niko mbele zako na kuhitaji Bwana, nenda kanene na kanisa, bariki ibada, mtumie mtumishi wako kama chombo sawasawa na mapenzi yako. Inaweza kama umeambiwa au hujaambiwa, lakini unasikia mzigo wa kuibeba ibada, kuwabeba wajane, kuwabeba watu wasiojiweza, unaomba, unapiga tizi. Hao ndio watu mfalme anataka kae nao. Natamani uwe wewe kwa jina la Yesu. Tabia za kusema ni mwana Baraka Jangwani ziambatane na matakwa ya Baraka Jangwani. Tumtake Bwana na nguvu zake, ili tatizo likitokea tukisema hey, kuna jambo, yanainuka mabavu. Shetani akiona anashangaa kiroho. Sasa Ulimwengu unazunguka kama mtu kanaonekana kepesi ya hamna kitu hapo. Kwa tukipiga taarifa, tukipiga Mbezi, tukipiga Ilala, tukipiga Kinyerezi, tukipiga Gongo la Mboto taarifa, wote wakasema mtakatifu, anga limeanza kufunguka lenyewe, magonjwa yameanza kukimbia yenyewe. Aina ya watu wanaotakiwa kukaa tu alitengeneza vile anataka watu wakajifunza. Sasa yuko pale anatembea mtaani, anakuta watu wanagombana, watu wanataka kumtesa Mwisraeli, akawakamata, akanyonga, akafukia. Usingeweza kunyonga mtu kirahisi kama huna mazoezi. Unaweza ukapata picha Musa alilelewa kwa kiwango gani? Yaani kwa mikono akanyang'anya, akamnyonga mtu, akafukua mchangani, akamfukia. Akawakuta wanagombana, Wayahudi wakasema, jamani, mnagombanaje ninyi kwa nini? Muda wote alikuwa anatembea Goshen, anaenda kuangalia wanaishije ndugu zake. Maana sasa kelele inapigwa, watu ambao wamekusudiwa kwa majira haya, Mungu atasema nao, atawaita waje waungane na watakatifu walioko hapa, ili kusudi la Bwana alilolikusudia toka zamani liweze kutendeka. Ndivyo ilivyokuwa. Akawa anamtoa, anampeleka waliko ndugu zake. Maana sasa ametambua yeye ni Mwebrania, aliokotwa kipindi wanauliwa watoto wa kiume wa Kiebrania. Sasa anataka haki, anatafuta njia ya kuwakomboa. Anapoendelea kufanya ukombozi, taarifa zikapigwa Ikulu. Kibinadamu tunamwona Mungu anaanza kufanya kitu kinyume kabisa, yaani anamtoa mtu kwenye makao mazuri anampeleka jangwani. Tunasemaga hivi, Mungu akitaka kuwa na mazungumzo na wewe, yeye hakutani naye kwenye mahoteli makubwa, mnakutana naye jangwani kwenye miiba, jua kali, ndipo mnakutana naye. Yeye ndio mko hadi ndio mnapiga stori, kiburi kimeisha kabisa, uzuri hauonekani. Tunamtaka Bwana, mko na Mungu. Mungu huwa anakorofisha vitu ili mkafute. Ndio maana Mungu, mbona nina miaka 3 hakuna kinachofanyika. Funga na omba, muulize Bwana unataka nini katika maisha yako. Pengine Mungu amekupeleka jangwani, unashindwa kuisikiliza sauti yake, unashindwa kuelewa anachomaanisha. Natamani kama ni wewe upewe ufunuo wa kuelewa lile ambalo Mungu anataka katika maisha yako ili uweze kutoka haraka. Watu wanachelewa sana jangwani kwa sababu hawaelewi lile ambalo Mungu anataka kusema. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu hakutani na watu kwenye mahoteli, anakutana na watu jangwani. Ukisikia jangwa hakuna maji hapo, ukisikia jangwa hakuna chakula hapo, ukisikia jangwa hakuna kivuli hapo, ni jua kali. Hapo Mungu ana jambo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mnyenyekevu, kuishi tabia za kijangwa jangwa. Tabia za kijangwa jangwa ni tabia za kumtaka Mungu katika kila jambo, maana bila Mungu hutoboi. Maana hakuna maji, hakuna marafiki, hakuna yeyote. Hata unayefikiri rafiki anageuka kuwa adui. Ni tabia za jangwa. Jenga mahusiano ya kuwa na Mungu. Imba nyimbo zinazokuthibitisha kwamba wewe na Mungu. Unaimba, unatafakari huko jangwani. Musa akapelekwa Midian, akapewa kuchunga kundi la mkwewe. Akiwa huko hashindi ndani, kila muda yuko porini jangwani peke yake. Mungu amemtenga, ndipo alikokutana na Mungu. Na hii ni desturi ya mara nyingi. Yusufu alikutana na Mungu wapi? Gerezani. Yaani wanaongea, wanapanga mikakati. Musa, Yusufu yuko gerezani. Musa ili atimize kusudi anakutana na Mungu jangwani. Biblia inasema Mungu alipomtokea akaona amevumilia, amepita, ameendelea, alishasahau ndoto za ukombozi, akashangaa kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Hajui, yuko peke yake. Biblia haisemi walikuwa na nani. Biblia inasema alikuwa peke yake. Jangwani ni kutengwa, jangwani ni kusahauliwa, jangwani ni kuachwa, jangwani ni kusema vibaya, jangwani ni kusingiziwa, jangwani ni kupakwa matope, jangwani ni kuonekana hufai. Unahitaji Wanaonielewa waseme amen. Akiwa pale ndipo anaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Akasema akaona mara ya kwanza vijiti vilikuwa ni kawaida kuwaka, lakini mwako wa kijiti hiki ulikuwa wa tofauti, maana ulikuwa umebeba ujumbe kutoka juu. Kijiti kinawaka muda mrefu hakiteketea, anageuka anaenda anarudisha ng'ombe, akikiangalia kinawaka hakiteketea, akasema hapana, ngoja nisogee nione maono haya ya ajabu na kwamba kuna nini, maana kijiti kinawaka hakiteketei. Kuna jambo limekuwa linaendelea katika maisha yako wala haliachi. Kuna sauti inaendelea katika maisha yako wala haijakoma. Unataka kujisahaulisha, inaendelea kuimba. Hicho ni kijiti kinachowaka, ni ujumbe kutoka juu. Unatakiwa unyenyekeze Bwana kufafanulie analosema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Ni ujumbe uliotoka kwa Bwana ambao Bwana anauleta kwako na wewe huuelewi. Nataka uelewe. Naona kabisa kuna kijiti kinawaka, ni ujumbe Bwana ameuleta. Mungu akupe macho kukiona kijiti hicho. Wenye imani waseme amen. Kijiti kinawaka hakiteketei. Akasema nitasogea ili nione Bwana anasema nini kwa habari ya kijiti hiki. Alipokaribia, Bwana akasema Musa, Musa. Mungu akakumbuka agano lake, akakumbuka moto uliopita na Musa, akakumbuka alivyomwokoa miaka miezi mitatu akimhifadhi kwa yule mama, akakumbuka alivyotengenezewa kisafina akakaa kwenye maji. Mungu akamtuma mtu kutoka nyumbani kwa Farao akaenda kumwokota. Mungu akamrudisha tena kwa mama yake. Mungu akaangalia historia yote, akasema sasa majira yamefika, sababu zote za kupita, historia na ushuhuda wote wa ajabu ajabu, sasa nataka nizidhihirishe. Musa, vua viatu, kwa kuwa hapo napopakanyaga ni nchi takatifu. Akavua viatu haraka. Biblia inasema akakaribia. Alipokaribia ndipo akasikia sauti, akasema Musa, Musa, nimekuita kwa ajili ya kazi yangu, nimekuita kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Sana nakumbuka, ndio maana nilikuwa nawaua wale watu, ni kweli ndicho kilichonikimbiza. Kumbe ni Mungu alikuwa ananena. Utakiangalia viashiria, sehemu ulizopitia na mambo uliyokutana nayo, utagundua kuna kitu Mungu anakuita, Mungu anasema na wewe, na Mungu aiweke siku haraka ya kuthibitisha haya aliyokusudia kwako, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya watu aliokusudia. Mungu anakuita. Toka pale Mungu akamwambia nataka kurudi tena kwa Farao. Akasema Mungu umeanza, unataka nife tena? Hao watu wanatafuta kuniua, na nilipotoroka watu wametafuta kila kona ili nikamatwe niuliwe, wanaenda kuniua. Akasema hapana, ukifika kwa Farao hutaenda kama ulivyokuwa unaenda. Leo unaenda na level zingine. Mungu akikuita, akikamilisha wito, usiogope maeneo uliyopitia na sauti ulizozisikia. Mungu anaenda kuziyeyusha, atayeyusha na kutimiza kusudi. Alipokuwa akiongea haya, akamwambia hapana, haiwezekani. Yule jamaa ni mtata, yule jamaa ni mtata. Akasema hapana, usibishane na mimi, ingiza mkono kwa pana. Akaingiza. Toa, toa, kutoka mkono tu. Mimi nitasema ingiza tena. Akaingiza, toa, akakuta sawa. Akasema tupa fimbo, akakuta imebadilika imekuwa nyoka. Sawa, kamata mkia, akakamata, ikawa fimbo vile. Kuanzia leo hiyo fimbo nimebadilisha kwa fimbo ya miujiza. Hiyo fimbo haitakuwa fimbo ya kawaida. Hiyo fimbo haitakuwa kama ulivyoizoea. Hiyo fimbo sio ya kuchapia ng'ombe, ni ya kuchapa mapepo, majini, makata na kila aina ya roho, kuchapa maskini na kuharibu kabisa. Hiyo fimbo imebadilika, haitakuwa fimbo ya kawaida tena. Ni fimbo itakayogawa bahari, ni fimbo itakayoleta mikate, ni fimbo itakayoleta neema. Haleluya! Fimbo iliyozoeleka, fimbo iliyoonekana ya kawaida inabadilika, inakuwa fimbo iliyobeba miujiza. Mungu atatenda hilo na kuzidi katika jina la Yesu. There is a God. Kuna fimbo kwa mtu, kuna fimbo kwa mtu. Nazungumza ukweli, kuna fimbo kwa mtu. Mungu anaibadilisha, haiwi Fimbo ya kawaida sio ya kuchapia ng'ombe tena, ni fimbo ya ishara na miujiza, ni fimbo ya majibu ya mambo yaliyosahaulika katika jina la Yesu. Fimbo, Biblia inaeleza kilichotokea. Ilipofika hapo, Musa sasa inakuwaje? Mimi nina kigugumizi, mapungufu yako Mungu akifika akitaka kutumia hayataangaliwa. Level yako ya elimu haitaangaliwa. Kiwango chako cha ubora wa kuzungumza hakitaangaliwa. Mungu ataliangalia kusudi na kila liko kupitisha, naye atatimiza. Haitaangaliwa umezaa na wanaume wangapi watoto wako, hata kama kila mtoto ana baba yake. Zamu ikifika, Mungu hataiangalia. Mungu ataangalia kusudi na kulitimiza. Wanaonielewa waseme amen. Fimbo imebadilika. Akarudi Midian kwa mkoa Yethro. Yethro akaambiwa, Baba, Mungu ameniambia niende nikawaokoe taifa lako. Amethibitisha, sio yule tena. Mkono wako umebeba miujiza, fimbo yake inabadilika, imekuwa fimbo ya miujiza. Lolote linafanyika kwa vitu viwili, kwa mkono wa Musa, kwa fimbo ya Musa. Haleluya! Mambo mawili anajua ni siri yake. Walikutana jangwani. Usikimbie jangwa bila kujua kusudi la jangwa hilo. Usiondoke jangwani bila kujua kwa nini ulipelekwa jangwani. Uondoke tu umebeba kusudi lote la wewe kupita jangwani, ili kusudi la Bwana litimilike na lisipungue hata moja kwa jina la Yesu. Akarudi akaomba kibali kuonana na mfalme. Watu wakubwa wanahitaji appointment. Haijaanza leo, ilianza toka zamani. Musa yule aliyeondoka amekuja, eti amejivuna, ana uwezo wa Mungu. Usishangae watu kusema eti anajifanya, eti anajiita. Sio wewe uliyejiita, yupo aliyekuita. Ila watu watasema umejiita. Yupo aliyekufanya, watu watasema unajifanya. Achana na maneno hayo, angalia kama kweli ni Mungu ndiye aliyefanya. Sema Bwana amekutuma. Alipofika Barika akasema, nimekuja ili kuwakomboa wana wa Israeli. Muda umefika na Mungu amekisikia kilio cha wana wa Israeli. Sasa waondoke waende wamtumikie Mungu katika nchi yao. Akamwambia haiwezekani. Wewe kama nani? Kwa ishara gani? Akatupa yote ikabadilika. Ikawa fimbo. Na ninaenda kule kule, maana inaenda kupindua mamlaka yake, inaenda kunyang'anya uwezo wake. Nyoka ikafika, mfalme akashtuka. Wachawi wakasema usishangae. Hiyo jambo dogo. Musa ni mtoto mdogo. Wachawi wote wanapendaga ukubwa. Na ukiwa kuna roho ya kutaka ukubwa kila mahali, manake ndani kuna mbegu ya kichawi. Fimbo inayozungumza ibidi na wewe upokee uponyaji kwa jina. Uwa asili ya kichawi, kutaka ukubwa, kutaka kuheshimika. Akisifiwa mwingine unaumia. Roho ya kichawi ife kwa jina la Yesu. Ife. Kanisa hatuhitaji roho za wivu, hatuhitaji roho za chuki, hatuhitaji roho zife. Hizo ziko kwa sababu usiogope. Hata sisi tutafanya. Musa ni mtoto mdogo. Yakatupa elimu ikatoka michoka, mikobla, inatisha. Baba akacheka, dogo, kumbe na kikosi. Yaani mfalme alikuwa anakuwa na kikosi cha wachawi wataalamu. Kipindi cha Nyerere tulikuwa na timu na walikuwa inaitwa kamati ya ufundi. Ukiona usipoonyeka inapelekewa kamati ya ufundi. Ikipelekewa siku mbili gari limepinduka huko. Tuna Mungu atakayeshughulika na kamati zote za ufundi, atazisambaratisha kabisa na kila vikao vitaharibika kwa jina la Yesu. Alipofanya maajabu yakaweza, Musa akamshangaa Mungu. Mbona alisema yeye anamiliki, ni mfalme wa wafalme, ni niko ambaye niko. Uko wapi? Angalia mijoka yao inatisha, mingine nyeusi kuliko kapangu. Roho wa Mungu anamwambia Musa, tulia, bado sijaanza. Mungu huwa anaacha kwenye ile kipindi cha kwanza maadui zako watambe, waonekane wako juu. Half time inakuja. Ilipofika kanyoka kakabadilika, kakawa na uwezo wa kuachana mdomo kuliko umbile lake.
Meza. Kako vile. Kanaliendea lingine hao. Unajua unashangaa macho yanatoka. Macho yanatoka. Mpaka akatoka kabisa. Kakameza fimbo zote, majoka yote makubwa. Alafu kako na umbile ile ile. Unaweza kuwa na umbile dogo, ni kiwango kidogo cha elimu ulicho nacho. Unaweza kuwa na umbile dogo, ni muonekano wako ambao ni wa ajabu, watu wakiona wanacheka mtaani. Unaweza kuwa na umbile dogo, ni namna ambavyo yaani sijui tu ulivyochukuliwa. Hiyo isishangaze, kitakachotenda ni ile fimbo ya muujiza iliyokuwa. Watakapofika hapo watajua yuko Mungu. Meza fimbo zote. Alafu Musa kaenda akakamata mkewe. Wengine walinunua kwa gharama fimbo, wengine waliomba kwa babu zao walirithishwa. Maana yake uchawi wote, kazi zote zinazotenda kazi kwenye Mungu zote zikamezwa, zikakamatwa, zikatishwa. Biblia inasema atawatiisha maadui zenu na kuwaweka chini ya nyayo zenu. Maana yake tutakanyaga. Ile ilitimia katika tendo la Musa wakati fimbo yake inameza. Usiogope wachawi, kwa sababu uliye naye ni mkuu, ana uwezo kuliko hao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama jirani yako mwenye duka ameita waganga wamekaa hapo mwezi mzima, isikuogopeshe. Leo nataka kuhuisha fimbo inayotenda kazi ya miujiza ndani yako, ambaye fimbo hiyo ni Yesu Kristo. Yesu ndio fimbo ya miujiza, fimbo ya majibu, na kwamba lolote utakaloomba kwa jina la Bwana Mungu hilo atatenda. Haijalishi ni jambo gani, yeye anaweza wa kufanya. Wanaoamini pamoja na mimi waseme amen. Ongeza tena amen. Fimbo, fimbo ya Musa. Ama karudia, hata kama wape watu wangu ruhusa waende wakanitumikie. Na mimi nasema mapepo, majini, uchawi, wakuu wa anga waliokamata huduma za watumishi wa Bwana, wawape ruhusa waende wakamtumikie. Hali hizo zote na katakata kabisa. Natamka kama mtumishi wa Mungu ya kwamba karama na vipawa vilivyofukiwa, mambo mbalimbali yaliyofukiwa, nafungua leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru Mungu alete kwa mtu wa kawaida kuanza kutokea uhai na kusonga mbele katika jina la Yesu. Iwe biashara, iwe kazi, Mungu atende muujiza. Iwe ni promotion, Mungu atende muujiza kabisa. Tunataka tuone promotion. Mtu anasema nilianza na cheo hiki, sasa niko na cheo hiki. Nilianza mwalimu wa kawaida, sasa ni mwalimu mkuu, sasa ni afisa elimu, nimeongeza elimu, nimepata, nimekuwa afisa elimu wilaya, afisa elimu mkoa. I want to see that. Na hata kama nilianza kama mtu wa kawaida, nione nyota zinaongezeka kwa jina la Yesu, kwa sababu siku hii imeleta mageuzi, imeleta mabadiliko. Ili utumikie Mungu unahitaji kuwa na cheo kikubwa. Usipangiwe wewe, unapanga wewe, ndipo utapanga wengine, wewe utarudi nyumbani kutumikia Bwana. Wenye imani waseme amen. Haleluya. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo akayafanya haya kuwa hai katika jina la Yesu. Na lisiwepo la kupendeza. Aliendelea mara kadhaa. Mungu akasema, Musa usikasirike, nimebakisha mapigo mengine. Huyu mshenzi nataka nimnyoshe. Yalitokea mapigo ya aina mbalimbali. Mtu aliye na kusudi, historia yake na ushuhuda wake hauwi wa kawaida, unajaa vitimbi vingi. Mimi ninasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Haijalishi ni mengi kiasi gani, ila neno la Bwana linasema Bwana atamponya na hayo yote. Mapito ya mwenye haki ni mengi, majaribu ya mwenye haki ni mengi, maumivu ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya na hayo yote. Umwambie Bwana katika roho yako hapa, useme Bwana, kuanzia leo jaribu hili linaenda kuisha. Nataka upige kelele useme Bwana, kuanzia leo jaribu hili linaenda kuisha kwa jina la Yesu. Inaweza ikawa ni mke wako, inaweza ikawa ni mume wako, inaweza ikawa ni Watoto wako, inaweza ikawa ni familia yako, inaweza ikawa ni viongozi wako, inaweza ikawa ni mchungaji wako aliyesimama mbele, lakini Mungu katika roho, kila chenye mwanzo kina mwisho wake. Anasema mchungaji anapiga huduma yangu vita, nina miezi mitatu hajawahi kunipa madhabahu. Ni jaribu lako, ila wewe simama kwa nafasi yako Bwana, kuanzia leo jaribu langu linakwisha. Inaweza kuwa ni mpigaji wa vyombo, sasa mchungaji anapata hela nyingi, hatuangalii wapigaji hata mara moja moja. Tunachoangalia kuanzia leo jaribu lako linakwisha. Sasa Mungu ataanza kujibu. Sikupi mimi hela. Mungu anafungua milango ya kupata hela. Haleluya. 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 Vitu kusema amina. Haleluya. Kama uko hapa umekuja kusema na sauti iliyotoka kwenye madhabahu, Mungu ashughulike na wewe. Kwa siku ya leo, Mungu abariki neno lake. Na Mungu awabariki sana. Naomba tusimame.